Sijui kama nitaongezewa hii tano, lazima kazi ifanyike. Hii tano lazima nitimize jukumu langu, si ndio? Lazima nifanye kazi. So wale wanahangaika wakifikiria mimi sijakalia hii kiti vizuri, utahangaika zaidi hii mwaka 5.
Kalia kabisa.
Na kama unataka kunitoa kwa hii kiti, lazima ujikakamue.
Hawezi.
Unajua hapa Isiolo kuna watu wanajifanya kiziwi, kuna wengine wanajifanya bubu, kuna wengine wanaona hawaoni, hata macho hawana. Mimi niko na mwaka 1 na mwezi 7 tangu niingie kwa ofisi. Nafikiri yule mtu atasema sijafanya kazi ni yule anataka kunionea tu, si ndio? Nitapitia kazi yangu kwa ufupi. Mimi wakati nilikuwa CAS Education, kuna foundation nilijaribu kuweka kwa mambo ya elimu. Na nafurahi kusikia Madam Director akisema shule yetu performance ina rise. That thing is not by design. I mean, it's not by default. It's by what? Design. Kuna kazi inafanyika pole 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 ndio tufike mahali tumefika. Umesikia akisema last year 2022 tulipeleka 95 students university. Mlisikia hivyo? Na 2023 tumepeleka ngapi? 276. Kwani kuna miracle ili happen hapo? Ama mnaona kuna miracle ili happen all of a sudden? Ni kazi ilikuwa inafanyika pole pole. Na saa zingine unajua tu, we don't shout about what we do. From the time ilikuwa CAS Education, nimekuwa nikiweka mikakati ya kuhakikisha mambo ya masomo inainuka. Nilianza na kuweka maofficers kona yote ya hii county ya kuhakikisha wanatembea kwa mashule kuangalia kweli watoto wetu wanafunzwa. Kuna kitu inaitwa curriculum supervision. When I came into Ministry of Education as CAS, nothing was happening on that. Nothing. Zero. We only had officers hapa Central, madam. Na hawakuwa wengi, walikuwa wawili tu. I made sure nimetoa walimu karibu 10 na kwa madarasa, nikawafanya chief education officers na quality assurance officers, na nikawatuma kona yote ya hii county. Nikatoka hapo nikahakikisha mambo ya kumotivate walimu inaanza kufanyika na inafanyika mpaka wa leo. Walimu wetu walikuwa wameachwa, wamekuwa demotivated, hakuna promotion, hakuna mtu anashughulika na wao, wamekaa job group moja forever and ever. Madam, that effort is still on. The last promotion that we had from TSC, the focus was on Isiolo County, and it's because I went there and made a very strong justification why they should promote our teachers. It is so unfortunate kukuwa na wanafunzi kwa darasa na mwalimu ambaye amechoka na maisha. Unafikiri atafunza huyu mtoto wako? Tunataka walimu wetu wachangamke, wafurahie, pia wapate kuona they are progressing in their career. Kwa hivyo walimu, mkikaa hapa, mkifunza hawa watoto wetu, just be assured that you have a friend in me. Mimi kila siku nikiamka lazima nifike TSC. Naenda kutumikia walimu. Every day I have an issue. Every single day. Mpaka wananiuliza kwani Mumina siku hizi unafanya kazi hapa? Because I must report there. So those are the kind of silent work that is happening behind the scene. And as member of parliament, I've done much more. I was tempted to direct all NGAAF money to education. Nikaona wamama watanipiga vita. Director. Watoto ni wao, lakini mwaka 5 ikiisha watarudi kuniambia wewe hata ile pesa tulikuwa tunapewa umekula yote. Unajua that will be the answer. So I started by giving out desks. Ile kitu imenifanya nipeane desk. Unaenda kwa darasa unapata mwanafunzi ameketi kwa mawe. You get heartbroken. Na unataka huyu mtoto ashindane na mtoto ambaye anasoma Nairobi. Ako na all the facilities.
So the first financial year nilinunua desk na chairs 1,000 zikaenda kwa mashule. Desk 1,000, viti 1,000 nikazagawa kwa mashule. Haijatosha na haitawahi tosha because the resources are not enough. Tuko pamoja? So mambo ya education bado. Nilihakikisha hii library yetu ya Isiolo ndio watoto wetu wasikose mahali ya kwenda kufanya revision, imepewa vitabu zote wanahitaji. Hiyo library ukituma mtoto wako saa hii hapo, ako na vitabu yote, iko na vitabu yote na hata sumbuka kupata vitabu. When I came in, hiyo library haikuwa na vitabu. Saa hii vitabu tosha. In fact, niko kufikiria how we can expand it kwa sababu watoto wanangojana. Wengine wakiwa ndani, wengine wanakaa chini ya miti wakingoja hao watoke. So hiyo ni challenge ambayo tuko nayo, Madam Kajuju, kama county pia muone vile mtasaidia hapo. Na pia vile chairman wetu wa PTA hapa amesema, tumeextend hiyo program ya library to schools. As we speak now, through my effort, shule ya Bula Mpya Primary na Mwangaza library yao inaenda kukamilika. Why are we doing libraries? Why am I insisting on libraries? Because we want to inculcate reading culture among our learners. Learners wetu hawezi kuwa creative, hawezi jua kuongea kama hawasomi. Na mimi nawahimiza wazazi, mkiwa nyumbani, tusukume hawa watoto kusoma. Najua inasumbua sana kwa sababu hata mimi ni mzazi, nasumbuka kwa hiyo mambo. Unakimbizana na mtoto hataki kusoma, lakini don't give up. Sukumana na wao, sukumana na wao. At least wacha mtoto asome kitabu each day. Wacha mtoto afanye revision at least hata kama ni 1 hour every day. Itatusaidia. Tukitoka hapo, bado mambo ya education. Isiolo Girls is the only national school we have in our county. In partnership, in collaboration with fellow leaders who are willing to work like a team, tulipanga mchango, tukaleta deputy president, tukawachangia 40 million. Hiyo kitu haikufanyika hii county mbeleni. And why did we do it? It's because we want to make the only national school we have around, and it happened to be a girls' school, to have all the facilities that a national school must have. Kesho mimi mtoto wangu ataenda pale, mwenyewe nilisoma pale, watoto wako wataenda pale. Kwa hivyo kama national school ya Pangani iko na facilities mzuri mzuri, kwa nini Isiolo Girls isikuwe naye? Leo as we speak, they have 40 million to improve on their infrastructure. Na nashukuru gavana wetu kwa sababu aliweza kutusaidia kwa hiyo mambo. Nashukuru Mheshimiwa Samal kwa sababu alicommit CDF kwa hiyo mambo. Na nashukuru Ministry of Education because pia wameweka pesa hapo. Hiyo 40 million haijatoka tu kwa hewa hivyo. Ni effort ya kila mtu, ofisi yangu, ofisi ya governor, ofisi ya Mheshimiwa Samal na Ministry of Education. Tuwapigie makofi jameni. Hiyo ni education. Mnataka niendelee kusukuma gurudumu ya education ama niwachane nayo? Watoto wetu walikuwa 95 ndo walienda university 2022, saa hii tunaongea mambo ya 276. Mnataka tuendelee kusukuma ama tuache? Kama mmechoka nitapumzika. So tunasema mambo ya performance ya mashule yetu lazima tuinue na kuinua kabisa. Na PTA chair, kwa sababu uko hapa na director wetu wa education ako hapa. Tell our principal Isiolo Boys we are focusing there now. Hiyo shule lazima iamuke pia. And there is no excuse. Mimi nitakuwa hapo, hata leo nitapitia, nitaanza kuangalia mambo kwa karibu sana. Na shule zingine pia across the county. So mambo ya education naachia hapo.
Kwa hiyo tunasema asante sana, Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo. Na tuwaombee viongozi wote waliochaguliwa, na tunaomba viongozi wote ambao wamechaguliwa wawe kitu kimoja.
Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sisi wananchi tuwape nafasi hawa viongozi watekeleze wajibu wao. Tukiwapa nafasi, matunda ni hii. Lakini tukiwachokora kwa mambo ambayo hakuna, ni dhambi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, hata ukizungumziwa vibaya, wewe waombee vizuri, kwa sababu yule ambaye shekhi kwa hapa, mwanafunzi wangu, yule ambaye atazungumzia viongozi vibaya, iwe kwa mitandao, iwe kwa nini, ukumbuke wewe ni kama unakula nyama yao, utaweza, na malipo itakuwa hapa hapa duniani. Msiwagawanye viongozi. We accept active argument, it is there and it should be there. Lakini sio kwamba active argument unazungumzia huyu vibaya, unazungumzia yule vibaya, unawekelea huyu kitu hakuna. Mambo kama hii haiwezi kutusaidia, itatugawanya. Kwa hivyo naomba tuwape viongozi nafasi wafanye kazi mzuri. Miaka 5 ikisha, kama Mungu amewaandikia watapata, si namna hiyo?
Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuunga mkono kwa dhati na tunashukuru, na tunaomba wazazi waungane na Mumina Golo kuona kwamba wao pia wameweka mchango wao katika kusaidia watoto wetu kwa elimu ya afya na kuhakikisha kwamba hata zile vifaa ambavyo wanakabidhiwa vitumike kama inavyostahiki.